Wasajili.
Ayo, wewe nikuulize.
Umepeleka majina
Umepeleka majina mangapi?
Hapa saba, kule chini
Kwa sababu na mtendaji Wanawasiliana.
Ya nini?
Kwa ajili idadi kidogo iongezeke.
Eh?
Idadi iongezeke.
Hao ni wa wapi?
Wote ni wakazi wa Mgendela.
Sio wakazi wa Mgendela?
Nasema ukweli kwa sababu hao wote nimeenda ni watu ambao nimeenda nimewafuata na nimeomba na nimewaandikia pia.
Eh?
Wameshindwa kuja kwenye vituo, lakini nimeona niwachukue niwaandike.
Kama nani?
Umefanya kazi hiyo kwa siku ngapi?
Naam.
Umefanya hiyo kazi kwa siku ngapi?
Ndio nilikuwa jana nilianza, nilienda kwenye kituo lakini nikajaribu kuongea na muhusika lakini Naam.
Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Jina lako taja.
Mimi ni kijana wa chama.
Jina
Jina lako?
Anthony Mtagawa.
Anthony?
Mtagawa.
Mratibu.
Unakaa kwenye wapi?
Nakaa Mgendela pale chini.
Habari ya
Wewe ni nani, chama gani?
Mimi ni kijana wa chama tu.
Chama kipi?
Chama cha Mapinduzi.
Chama cha Mapinduzi.
Ndio.
Eh, habari ya
Waliokutuma?
Ndio, mimi mzee nafanya
Aliyekutuma ni nani?
Nani?
Tunaomba
Tuna namba kwa mtendaji wakati tunawasiliana naye.
Hapa panda
Nani
Aliyekutuma nani?
Ukiingia kwenye hotel
Sijatumwa na mtu, nafanya kazi ya chama mzee.
Dogo,
Hujatumwa? Bado unasema hujatumwa?
Iko hivi mzee, nasema kweli sasa iko hivi. Mimi ni kijana wa chama.
Aisee, mtendaji wa kata anatufanyia mambo ya kiuni sana.
Ni katibu wa vijana Mgendela wa vijana.
Wa vijana aliyekutuma nani?
Ndio.
Mtendaji wa kata anatufanyia mambo ya kiuni sana.
Ndugu wanahabari, nimewaita hapa leo kutoa ufafanuzi wa tukio ambalo limeonekana katika mitandao ya kijamii, vijana watatu wakiwa kwenye gari namba T 116 BZF, wakionekana kwamba kijana mmoja akiwa amekamatwa na wenzake katika eneo la mji wa Njombe kwa tuhuma kwamba amekuwa akisambaza majina katika vituo vya kuandikisha wapiga kura ili waweze kuandikishwa, lakini majina hayo yanasadikiwa kwamba ni majina hewa. Kimsingi ni thibitishe kwamba tukio hili limetokea siku ya tarehe 13 mwezi wa 10 2024 majira ya saa 5:30 katika kituo cha kuandikisha wapiga kura katika mtaa wa Mgendela, ambapo mtu mmoja ambaye amefahamika kwa jina la Anthony Mtagawa, huyu ni Mbena, miaka 24, fundi, mkazi wa Mgendela, alikamatwa na watu wawili ambao wanafahamika kwa majina ya Emmanuel Laston Ngerime, huyu ni Muhehe, miaka 44, mkazi wa Njombe, lakini na mtu mwingine ambaye amefahamika kwa jina la Obadia Tedius Chogwa, huyu ni Muhehe, ana miaka 47, wakiwa wanamuingiza kwenye gari tajwa kwa lengo la kumpeleka kituoni kutokana na tuhuma ambazo alikuwa nazo, lakini wananchi walihisi kwamba huyu mtu ametekwa na anapelekwa katika misitu ya Taniwati kuuawa. Kimsingi Anthony Mtagawa ni kada wa Chama cha Mapinduzi na ni wakala namba 2 katika kituo hicho cha kuandikisha wapiga kura, na alifika pale kwa lengo la kwa sababu mwenzake ambaye ni wakala namba 1 alikuwa hayupo kituoni. Kwa hiyo ikalazimika yeye afike ili kwa ajili ya zoezi la uandikishaji liweze kuendelea. Lakini kwa sababu hakuweza kufahamika na wakala wa Chadema kirahisi na kumuhisi kwamba amekuja kuongeza majina, ndipo alipowapigia hawa watu wawili ambao nimetoka kuwataja, na wakifika pale wakidhani kwamba amekuja kuongeza majina, kitu ambacho kimeshindwa kuthibitika mpaka dakika hii. Kwa hiyo katika purukushani zile hawa watuhumiwa wawili, Bwana Emmanuel Laston Ngelime pamoja na Obadia Tedius Chogwa, walimshambulia huyu Bwana Anthony Mtagawa na kumsababishia maumivu mwilini. Hivyo baada ya uchunguzi wa jalada hili tulibaini kwamba hakukuwa na tukio la kuongeza majina katika kituo cha kuandikisha wapiga kura, ila hawa watuhumiwa wawili waliamua kujichukulia sheria mkononi, jambo ambalo haliruhusiwi. Narudia, jambo ambalo haliruhusiwi kwa mwananchi yoyote kuweza kumshambulia mtu bila kuwa na sababu za msingi na kutoa taarifa katika kituo cha polisi. Kwa watu hawa mpaka dakika tunavyozungumza tumewatia mbaroni.
Na taratibu za kiuchunguzi zinaendelea na tutawafikisha mahakamani mara moja. Kwa nitoe wito kwa watu wengine, kama kuna jambo la aina yoyote ambalo unaliona linakwenda ndivyo sivyo, basi toa taarifa katika vyombo husika. TAKUKURU wanahusika, jeshi la polisi linahusika. Kwa kwenye mamlaka hizo toa taarifa ili mwisho wa siku mamlaka ziweze kuchukua hatua. Kwa yeyote atakayerudia tukio namna hii ajue kwamba jeshi la polisi tuko macho na tutamchukulia hatua za kisheria.
Asante kamanda, kwa taarifa ambazo pia ziko mitaani zinaonyesha kwamba eneo ambalo alikamatwa yule kijana ni kweli kwenye hicho kituo, lakini eneo ambalo sasa walikuwa wanamhoji hawa watu ni eneo mbali kidogo na kituo. Kwa nini walimpeleka katika maeneo hayo tofauti na eneo lile la kituo ambalo walimkamata awali?
Hadi kimsingi kwa kurespondi hilo ni kwamba baada ya zoezi la kumuingiza kwenye gari kushindikana, huyu muhanga kwa maelezo yake alitaka apelekwe yeye mwenyewe kituo cha polisi bila kutumia gari, maana yake walitembea kwa miguu. Kwa hiyo akiwa anaelekea kwenye kituo cha polisi mjini Njombe ambapo OCCID alikuwa anafuatilia, kuna sehemu alifika yule mtu akakaa chini, ndio hapo alipokuwa wanamhojia katika njia ya kuja kwenye kituo cha polisi Njombe.
Na taarifa pia ambazo ziko kwa sasa, kijana huyo yuko hospitalini anapata matibabu. Labda kwa taarifa za kipolisi anaendeleaje?
Ni kweli kijana huyu amelazwa katika hospitali ya wilaya ya Njombe ya mji wa Kibena na anaendelea vizuri na anaendelea kupata matibabu pale. Nafikiri afya yake ikitengamaa, madaktari wanaweza wakamruhusu akaendelea na shughuli zake.
Shukrani.